Nitataka wabunge wa hapa Nyandarua waweze kuongea kwa dakika moja moja. Na Mheshimiwa Rais, unajua hapa tuko na 5 constituencies. Sasa pande hii Kinangop, watu wa Kinangop wako sawa, na pande hii Ol Kalou wako sawa. Walikuwa wanakutana hapa Ol Kalou, wananifinyilia hapa, lakini sikuweza kufinyika. Kwa hivyo namkaribisha Mheshimiwa wa Kinangop kwa dakika moja tu uongee na rais. Naona wachungaji hata wamesema mambo yetu yote.
Kweli. Thank you. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Deputy President Rigathi Gachagua, all protocols observed, the clergy, wapendwa wa kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Muriega. Napenda nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru Mungu ya kwamba nimepata nafasi ya kupeana my maiden speech mbele ya rais wangu. Na ukweli ni kwamba I am so humbled, Your Excellency, that you could find time to be in Nyandarua. Of course, we were with you in this journey at some point. Lakini mambo ni yale. Nashukuru Mungu that I got an opportunity to serve again despite the tough journey that it was. But I know you are kind with me. Secondly, sisi kama watu wa Nyandarua, I want to assure you one thing. Maybe I don't even need to say it because that is what it is. That we solidly behind you. We're going to support your agenda kwa sababu tumeona yale yote ambayo ulikuwa unasema. Ukweli ni kwamba you've put your hands into making sure that it is done. Tutakusupport kule bungeni, hustahili kutuma yeyote kutuomba kukusupport. We will do that which is right. In the proposed constitutional amendment, we are going to follow through to see that we stand with you and support that agenda just to make sure that this country gets to the next level. Tumepitia wakati mgumu. I can assure you, Your Excellency, humbly, that I never got an opportunity in the last 5 years to stand before my president and even to say a word. But by God's grace, it is happening within your time. And I want to assure you, we're going to stand with you, whatever you want done. Niĩ ndĩ kanda yaku ya moko gave us that job to do. We are going to do it. Finally, whatever has been said by our clergy, tunaomba sana tusaidie mambo yale yafanyike, kwa sababu this is our government, this is the government that we feel that we are close to and the government that we can talk to. God bless you. Thank you so much, Your Excellency.
Thank you. Mpigie.